Mara nyingi tumeona inavyokuwa ngumu sana kujenga uaminifu, watu wengi wakishindwa kujenga uaminifu kwa raia, lakini kwa Millard Ayo imekuwa ni neema. Amejijengea uaminifu mkubwa sana na brand yake inakuwa kila itwapo leo. Sasa leo Millard Ayo amekuja na kitu kipya kabisa kinaitwa AyoPesa. Sasa hiki kimeibua mtafaruko mkubwa sana, hususan kwa watu ambao wanamwamini na wengine wameshusha madongo ya kutosha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni PK Online. Usisahau kusubscribe. PK Shalom, my nickname.
Namba ya kampuni ya AyoPesa ambayo ni 553111. Kwenye sehemu ya kuweka kumbukumbu namba andika neno Ayo, AYO. Ruhusu muamala wako alafu isikilizie AyoPesa. Leo usiku mida ya saa 4 kuna mtu atakuwa anachukua jiwe tatu, 300,000.
Da, sasa kuna huyu jamaa mmoja anasema da, njia za kutupiga zinaongezeka. Kuna huyu mwingine anasema huu ni ujambazi kabisa. Jamaa mwingine akasema kaka, na wewe umeanza utapeli kwani hela ulizonazo hazitoshi? Kuna mwingine pia huyu akasema hii michezo ya bahati nasibu sijawahi kuelewa kabisa, yani niwekeze mtaji bila uhakika wa marejesho, sio kweli. Mtu mwingine akasema hadi wewe kiranja mkuu umeanza kutupiga, tumwamini nani sasa? Watu wengi wamemshushia madongo mengi sana Millard Ayo kuja na hiyo AyoPesa. Mwingine anasema tumestuka, ujue nilizani utatupa bure. Mwingine anasema kaka, hiyo kamali alafu kwa Mungu utaenda kujibu nini? Da, pesa zinaanza kukuharibu. Yaani madongo yote anatupiwa Millard Ayo. Huyu mwingine anasema wajinga ndo waliwao, si bora, ni bora ni beti tu nijue moja Arsenal kuchana mkeka kuliko kumuongezea mtu pesa juu ya pesa. Ni madongo ameshushiwa Millard Ayo leo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video. Sasa kwa nini umeweka mtandao mmoja tu? Huyo ni Millard Ayo anashushiwa madongo hayo. Du, pesa imekuwa ngumu kila siku, njia mpya za mbinu za kuwataka watu watoe pesa mifukoni na benki zinaongezeka. Millard Ayo kashaanza mfano wa kuwaibia wadau, ina maana elfu elfu nyingi utazidaka. Isitoshe hiyo hiyo pesa itakuwa bwana we ni hatari sana.